L'homme, il faut upende bibi. Mbona unasema nani ule anachukia mwili yake ye mwenyewe? Frère, mimi nekalaka contre kubantu banapikaka babibi yabo. C'est que au comprendre. Beba tu nefiske shindano ukotole unashona kama kutwangu unasikia roho inafaje? Roho inafakaje? C'est ukomprendre sema ile makofi unapika yule bibi yako. C'est que kama banailurisha kwako roho itauma. Bibi ni être faible. Nguvu ya mwanamke, nguvu yake ushaona sasa kupiga makofi. Nguvu ya mwanamke yeye ni kusema. Asha kuyasema tenivimbisha mitenikuta wapi? Mhopitalo na ifoto niseme ja kunidefend. Hata wewe kama unafuata ile mikaka ya kusema se wewe ujiweza che, wewe ujiweza che, aka wewe. Sasa wewe una nguvu unaanza kulia nini? Anaenda kuvala pantalo, anavala anaweka kikwembe, yote ile ni mikaka ya kusema. Mungu amina kubariki. Muroho yako yasema ni eko nini? Faible. Wewe yote utasema eko faible. Nitampiga tu kofi muricho itavimba. Wewe comprendre sema eko faible. Kama unaona Monica, wewe mwenyewe wako unapata Monica, ndio baada kuna hapa nakasema kama shiua, na huko mwenye hivi. Amen, amen. C'est-à-dire il faut kupenda bibi. Kupenda kwa bibi yako. Kama nakotola, unamupenda. Kisha ukomprendre kusema mariage na mweba te, kama nakotola mukokotane mweba te, mushende en dehors, mwanze kubeba bababa, mwanze kubeba bamama, mwanze kubeba bamuyomba, mwanze kubeba mafamili mnaiweka pale. Sasa kubeba kule ni kuchambula. Haleluya. Weye wako, weye wako. Ile kitu c'est la malédiction totale mu maisha ndani ya nyumba. Piga Yesu mikono. Shika nikoneshe. Lorsque Monica anachambula mama mzazi wako, sabila ina damu, hein? Ukomprendre kusema ile malédiction haitabamba Monica, itabamba batoto yako ubia inakubamba wewe. Est-ce que unasikia bien? Tout comme lorsque wewe unachambula Monica bazazi yake, ukomprendre kusema ile malédiction haitamubamba wewe parce que hauna naye damu moja. Alléluia. Mais itakubamba, itabamba Monica, inabamba nini? Batoto. C'est pour cela bale balikalaka na habitude mu mariage ya kuchambula bazazi, je t'en supplie au nom de Jésus, usipachambulake wende ulirepentir. Parce que lorsque unachambula mzazi ya mwanako, sa vile hauna mtoto yake, là je te le dis, haitakufanya we kitu, mais retour pale atasikitika, itarudia uke kwa mtoto yake, uke kwa bakana yake. Kama unachambula na we bibi yako, bazazi ba bibi unabachambula, kama banashikia, banasikitika, banashikia roho inauma, retour itabamba bibi yako pia batoto bale bibi yako anazaa. Piga Yesu mikono na vigelegele. Ndio pale kama mnakokota, mkokotane mnilimite papa mweye. Hapana uyase wako wa noir, uyase wako wa café, wako wa rouge, huyu wa eyo. La Bible dit, si l'homme ashonore papa wake ni mama wake, il est maudit. Alléluia. Là, je vais toucher même la vie spirituelle. Hivi niko usinichambulaki. Piga Yesu mikono nikuoneshe. Mimi nakuonesha usinichambulaki. Je suis ton père. C'est que hata unichambula kumpembeni, kama mimi nasikia mimi sitakufuata, mais pale mimi nitasikia huyu asema retour itafanya nini? Itakuyaka. Parce que mimi nakuombeaka, mimi nakuwekea mikono, mimi kunaenda kushene juu yako, mimi kunafaa mwe bote humu, mimi nasema mikono pa kichwa mwe bote. Maintenant lorsque utafanya vile, hata nisikupige makofi, toi attends-toi dans les retours. Kama mnakosana, mulilimite mwe bawili, huyu ase angalia kama ni nywele, huyu na ase angalia kama ni rishiki.
Kama tu unafanya sio uyasema unachange malédiction itaanguka. Est-ce qu'on est bien? Monique, on est bien? Mupende, unampenda. Monica unajisoumettre. Mimi nasimamia hapa, piga Yesu mikono vita. Sema amen. Unajua kupita sasa ceremony. Haina vile. Bambulola mkono sema mama she mama mnaweza tulishushe tu tulisoumettre kwa bwana yetu, wewe na wasi tupende kwa bibi yetu. Hapana wewe jeune frère. Unasema marié hein? Mubambane kwa mikono. Ah, 1 2 3. Mwena mama sema sasa tupende kwa bibi yetu, ba marié tupende kwa bibi. Amen. Vraiment tunataka kupita cérémonie.